Luka 19 mstari wa 3, maandiko inasema hivi: huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Naongea juu ya utamuona Mungu leo. Maandiko inasema kulikuweko na mtu ambaye jina lake ni Zakayo. Zakayo alikuwa mtu ambaye ni mfupi wa kimo, kiwango ya kwamba anapokuwa katikati ya watu hawezi akaona mtu mwingine, ako chini kabisa. Ni mtu ambaye alikuwa amefinyiliwa kiwango ya kwamba hangeweza kwenda mahali popote. Mungu akanituma nije niongee na watu siku ya leo, nije nikuelezee ya kwamba haijalishi ni hali gani ambayo uko kwayo, katika hiyo hali ambayo uko nayo, mwenye wewe amekuona hivyo hivyo ulivyo. Mwenye wewe ametangulia kukuona, naye amesema ya kwamba utamuona leo. Utamuona Mungu kwa sababu amekuja kwa ajili yako. Ameona kiu chako, ameona ile njaa ambayo uko nayo. Zakayo alikuwa na njaa ya kumuona Mungu. Zakayo alikuwa na njaa ya kuona huyu Yesu anakaaje. Alitafuta mbinu, alienda mbio nyingi ili ahakikishe kwamba amemuona huyu Yesu. Ndio maana Baba akaniambia nije nikwambie utamuona Mungu leo. Reverend amesema katika ujumbe wake, akasema utapata leo, mara hii utapata. Ndio maana nami nimesema kabla upate leo utamuona. Maandiko inasema Zakayo akang'ang'ana katikati ya umati, katikati ya umati, katikati ya majaribu. Zakayo aling'ang'ana asiweze kumuona Yesu. Alitaka kumuona Yesu, kwa sababu ya hali yake haikumzuia, haikumwezesha kumuona Yesu. Lakini Zakayo, maandiko inasema ya kwamba akaona kwamba nisipofanya bidii huyu Yesu sitamuona. Nisipofanya bidii huyu adui wangu sitaona huyu Mungu. Lazima nifanye bidii. Ndiposa Mungu akanituma nije nikwambie, katika nyumba hii kuna mama mahali, katika mahali hapa umevunjika moyo, ukakata tamaa, ukaonekana ya kwamba mbio zote umeenda, ukasema maombi nimeomba, ukasema kufunga nimefunga sana, lakini sijapata jawabu. Nimekuja kukuambia, nikutie moyo, nikwambia kwamba mama, usikate tamaa, usikate tamaa, maana mwenye wewe bado anakuangalia. Masaa yako ikifika, mwenye wewe atakuja pale pale katika ile njia uko kwayo. Usikate tamaa ukatolewa kwa hiyo network. Simikilia hiyo network, simamia hiyo network, kwa sababu mwenye wewe amenituma nije nikwambie uko kwa laini ya sawa, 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 uko kwa network ya sawa, uko kwa network ya sawa. Hapo hapo mahali umefika wewe, mwenye wewe anapitia hapo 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 mahali umefika, hapo hapo mwenye wewe anakuja. Wenye wewe anakuja. Baba amenituma nije nikuelezea kwamba utamuona leo. Leo ni Siku ya mtu utamuona leo, utamuona leo. Kile watu walipata juzi, wewe yako ni tofauti. Kile watu waliona jana, wewe yako ni double. Kile watu walionea mbali, wewe utaionea karibu. Wewe utaionea karibu. Watu walisema hutaona, watu walikuzuia wakasema huyu mama hataenda mbali, huyu mzee hatapewa promotion. Kesho yako imefika. Leo ni siku yako mama, utamuona Mungu, utamuona Baba, utamuona Mungu katika njia zako, utamuona Mungu. Zakayo akasema, alikuwa anasikia habari za Yesu, akaulizana akasema, huyu mtu nitamuona ni wa namna gani? Zakayo alikuwa na njaa ya kumuona Yesu. Zakayo alikuwa na njaa ya kumuona Mungu. Zakayo alikuwa na tamaa ya kukutana na Yesu. Ndiposa nimekuja katika nyumba hii. Kuna Zakayo katika nyumba hii ambao umekuja, kuna mambo imekusukuma, kuna mambo umepitia kiwango ya kwamba watu wengi walikuacha wakakuona bure. Njia ile ulitembea ukajua umefika, kumbe ulikuwa bado unasukumwa. Ukienda ukifikiria ndio unamefika, kumbe bado uko unafikiria umefika, kumbe bado uko safarini. Nimekuja kukuambia mtoto wa Shalom, nimekuja kukuambia mteule siku ya leo, usikate tamaa. Hali yoyote isikufanye ukatoka kwa network yako. Usikate tamaa. Zakayo hakukata tamaa. Zakayo kando na kuwa mfupi, Zakayo hakukata tamaa. Zakayo alisema ya kwamba you know what, hata kama niko mfupi, nina njia nyingi ya kufanya mpaka nimuone. Na kwa sababu alikuwa na sababu ya kumuona, kwa sababu alikuwa na njaa ya kuona Yesu, alibidi apande mkuyuni. Ndio maana nimekuja kukwambia watoto wa Shalom siku ya leo, wamama wa Shalom siku ya leo, usikate tamaa. Hata kama haujapata, hata kama hujaona leo, usikate tamaa. Kimbilia mkuyuni. Hata kama hujaona, usikate tamaa. Kimbilia mkuyuni. Huo mkuyu utakusaidia, huo mkuyu utakusaidia. Zakayo alipopanda mkuyuni, maandiko inasema alipoona hawezi akaonekana, alipoona hawezi fikia kila anataka, aliamua akakusudia ndani yake, akasema siku ya leo haitanipita mimi, siku ya leo sitaenda bure. Alikataa ukawaida, alikataa ukawaida. Zakayo alikataa ukawaida, akasema siku ya leo, leo sitaachwa nyuma, nitapanda mkuyuni. Nimekuja kukwambia Zakayo alipanda mkuyuni. Zakayo alipanda mkuyuni. Alipopanda mkuyuni alimuona mwana wa Mungu. Ndio maana nimekuja kukwambia wateule katika nyumba hii, usikate tamaa majaribu yanapokuja. Usikate tamaa unapoona haupokelewi. Usikate tamaa unapoona usalimiwi. Usikate tamaa hata kama ukaribishwi kwa mtu. Nimekuja kukwambia kwamba simama imara, mwenyewe amesema utamuona leo, utamuona leo, utamuona leo, utamuona leo. Baba amenituma nije nikuelezea kwamba haijalishi ni hali gani napitia, haijalishi uko namna gani, haijalishi uko kiwango gani, Baba hana upendeleo. Hivyo hivyo ulivyo, yeye amekupenda. Hivyo hivyo ulivyo, yeye amekupenda.
Amesema ya kwamba utamuona leo, utamuona leo. Zakayo akaenda mkuyuni. Alipopanda mkuyuni, pale pale mkuyuni Yesu alipitia pale pale ulipo wewe. Usitoke hapo, shikilia hiyo laini. Hiyo laini ni ya Yesu, hiyo laini ni ya mwenye wewe, hiyo laini ni ya babako. Hata kama kazi haiendi, usitoke kwa hiyo kazi. Usiseme kazi haiendi, shikilia hiyo kazi yako, shikilia hiyo nyumba yako, shikilia huyo mtoto wako. Hata kama ameharibika, usikate tamaa ukatupa mtoto. Usitupe mtoto wako. Mama, usiachilie nyumba yako, shikilia hiyo nyumba, maana mwenye wewe anakuja, mwenye wewe atapitia hapo, utakuja kuokolewa. Mwenye wewe ameniambia nije nikueleze, utamuona Mungu leo. Utamuona Mungu leo, utamuona Mungu leo. Maandiko inasema katika kitabu cha Luka, Luka 13, unapoenda mstari wa 12, maandiko inasema ya kwamba kulikuweko na mwanamke mdhaifu aliyekuwa na udhaifu. Huyu mwanamke alikuwa amepindwa, alikuwa hawezi akainuka, alikuwa hawezi akasimama wima, alikuwa amepindwa na shetani, alikuwa ameonewa na maadui. Lakini masaa ilipofika, Yesu alipomuona huyo mwanamke alipona, huyo mwanamke aliinuka, huyo mwanamke alipona. Ndio maana nimekuja kukwambia, haijalishi ni hali gani uko nayo, hiyo hali uliyo nayo utamuona Baba kwayo. Utamuona, utamuona, utamuona Mungu. Nitasema mara saba, utamuona Mungu. Utasema mara saba, utamuona Mungu, utamuona Mungu, utamuona Mungu, utamuona Mungu, utamuona Mungu, utamuona Mungu, utamuona Mungu. Haijalishi uko namna gani, utamuona Mungu. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Hapo laini ambayo umeshikilia, hiyo laini umesimamia, Mungu wako hana upendeleo. Utamuona Mungu leo. Zakayo alikuwepo. Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Zakayo hangeweza kumuona Yesu. Lakini jambo la kushangaza, alipokuwa ameng'ang'ana kumtafuta Yesu, alipokuwa anatamani kumuona, maandiko inasema ya kwamba Zakayo alikimbilia mkuyuni, akaenda kupanda juu ya mkuyu. Nimekuja kukwambia kwamba hiyo network mahali umesimamia, hiyo njia ambayo umesimamia, usikubali mtu kukutoa kwa hiyo njia. Usikubali mtu akutoe kwa Mungu, hata kama hutaiona leo. Usikubali mtu kukutoa kwa Mungu wako. Usikubali mtu akutoe kwa imani yako. Shikilia imani yako, shikilia imani yako. Hata kama hujaona leo, bado kuna kesho yako itakuja. Hata kama hujaona leo, hata kama hutatembelewa leo, bado kuna kesho yako itakuja. Usikate tamaa, usichoke na safari, usichoke na safari, usichoke na safari. Kando na vita vinavyojiinuka, usichoke na safari, usichoke na safari. Ng'ang'ania hiyo safari, hiyo safari yako. Mungu wako anakuja. Hiyo safari yako, hiyo njia umeshika, usiachilie hiyo njia. Mwenyewe utakutana na yeye, utakutana na Mungu, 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 utakutana na Mungu. Watoto wa Shalom, utamuona Mungu leo. Haijalishi wamekupeleka wapi, haijalishi picha yako imeenda wapi, haijalishi jina lako liliwekwa wapi. Kitu kimoja ninajua, utamuona mwenye wewe, utamuona mwenye wewe, utamuona mwenye wewe, utamuona mwenye wewe, utamuona.
Utamuona mwenye wewe. Hautakaa kwa hizo shida siku zote, hautakaa kwa hiyo shida milele, hautakaa pale milele, hautakaa huna lolote milele. Walisema hutakaa na pesa, walisema kazi yako wameifunga. Leo ni siku nimekuja kukwambia, na ninatoa unabii kwa maisha yako, na ninatoa unabii kwa kazi yako, na ninatoa unabii kwa nyumba yako. Ile kitu kilifungwa nyumba yako, leo ni siku ambayo hiyo nyumba yako itamuona Mungu. Walisema watoto wako hawataona chochote, leo ninatangaza watoto wako leo watakutana na mwenye wewe. Yule Mungu umetafuta siku nyingi, ni masaa yako imefika, utamuona huyo Mungu. Baba amenituma nikwambie, amekuja kwa ajili yako, amekuja kwa ajili yako. Baba amenielezea nitangaze kwa maisha yako, hii aibu ulivalishwa leo ni mwisho, hautaiona, hautaona hii aibu tena. Walisema hautaendelea, Baba amenituma nije nikueleze, sijiandae, maana leo ni siku yako ya kuendelea, leo ni siku yako ya kufanikiwa. Walisema utakufa maskini, mimi kama nabii nimekuja kutangaza, jiandae maana utapeleka gari, jiandae maana unaenda mbali, jiandae maana utaingia ndege. Walisema ya kwamba hautaenda, Zakayo, hautafanikiwa. Leo nimekuja, Zakayo, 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 jiandae maana ni mbele tunaenda. Zakayo, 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 utamwona. Walisema hautaenda popote, walisema hautaonekana. Leo nimekuja kukwambia, kwa mwanadamu hutaonekana, lakini kwa mwenye wewe hautaonekana, utaonekana, utaonekana. Pale mahali walikuweka, walikuona duni, walisema ya kwamba walikupokonya viatu, wakasema ya kwamba haufai kuvaa kiatu kizuri, kazi yako wewe utatembea miguu chuma. Mwanadamu alikuweka, mwanadamu alikuingiza mahali pa aibu, wakasema ya kwamba hakuna siku utafanikiwa, utakuwa omba omba siku zako zote, utakuwa kuhanyahanya. Leo nimekuja kukuambia, si wewe mtoto wangu, si wewe mteule, si wewe mama, si wewe mzee, si wewe kijana. Baba amenituma nije nikuambie, utamuona, utamuona, utamuona. Ila maisha ya aibu, Baba amesema utamuona leo. Aibu kwako itaondoka, aibu kwako itaondoka. Walisema ya kwamba wewe si kiwango chao. Ndiyo, wewe si kiwango chao, ni kwa sababu mwenye wewe amekuja ili umuone, akuweke kiwango cha juu zaidi. Walikudunisha, wakasema ya kwamba hautakuwa chochote, hautakaa katikati ya watu, hautaonekana lolote. Mwenye wewe amenituma nije nikueleze, mwenye wewe ameniambia nije nikwambie, hapo mahali umewekwa, hapo chini umewekwa, Baba amenituma, utatolewa pale, utakatishwa juu, utakaa na wafalme pale ulikuwa umewekwa, hautakaa hapo, utawekwa. Walisema ya kwamba hautaheshimika. Zakayo, Zakayo, walisema ya kwamba hautaonekana. Zakayo, Zakayo, utamuona, utamuona Mungu, utamuona Mungu, utamuona Mungu. Kwako wateja wakija, wateja wako wakija, wanakujanga Mtu anakuja na madeni, mama nipatie, nitakuletea. Hiyo mambo ya madeni kwa anga yako nimeipiga tafurau, nimeiondoa kwako. Madeni kwako haitaonekana. Walisema ya kwamba utavalishwa mavazi, mavazi ya aibu. Mimi kama nabii nimekuja kutangaza hautavaa aibu tena. Ulivaa matambara, hautavaa matambara tena. Leo Baba amenituma, Baba amenituma nije nikwambie, utamuona, utamuona kwa mavazi, utamuona kwa pesa. Utamuona kwa pesa. Utamuona kwa pesa, utamuona Mungu kwa magari. Watu wa Shalom, watoto wa Shalom, katika nyumba hii sisi ni watu wa magari. Sisi ni watu wa magari. Hivi nilivyo, najiandaa, nimeweka kwa anga, nimejiandaa kupata gari ingine nzuri nzuri. Najiandaa kupata gari ingine nzuri. Wacha kale kadogo, kale kamekuwa kadogo. Na hatuwezi tukahubiri huyu Mungu mkubwa mwenye anasema atakuja tumuone. Tutamuona kwa njia gani? Tutamuona kwa njia gani? Tutamuona physically and spiritually. Reverend, kale uko nako sahi. Imeisha. Imeisha. Na nimeweka kwa anga. Ukiniona nimekuja na bulldozer ile kubwa, maana Baba ameniambia nitamuona. Reverend amesema nitapata. Na kwa sababu nitapata, tumeambiwa tutapata. Mara hii tutapata. Which means zile vitu ambavyo zilikuwa zimeshikiliwa. Reverend amesema ya kwamba tusijaribu kukaa tunaombea adui. No. Maana unapomuombea adui akiwa mzima, bado mbele huendi. Kitu iliyoko ni kwamba mwambie Mungu, Mungu, haya mapepo yangelikuwa Zakayo hangetafuta apande kwa mkuyu ndiye amuone. Ni kwa sababu walimzuia ndiye alimpewa hiyo kazi ya kutafuta mkuyu. Na kwa sababu tumeambiwa na Reverend ya kwamba mara hii tutapata. Mimi nimekuja nimewambia kwamba tutamuona Mungu. Na kwa sababu Mungu amesema tutamuona, kabla Mungu akija tukimuona, hizi vitakataka tena hatuwahurumii. Tena hatuwahurumii. Maana Sauli angeona Goliath vile Daudi alimuona, Goliath hangejivuna. Lakini kwa sababu wateule katika nyumba tulikubali kubembelezana na mapepo, ndio maana wanajidai. Mara hii mimi nimesimama hapa kama nabii. Enough is enough.
Wiki tunamalizia na kubomoa bomoa na kuangamiza, kwa sababu walisimama kwa laini ili kwamba tusimuone baba yetu, ili kwamba tusiingie kwa kusherekea. Na kwa sababu ni wiki ya kumalizia, bomoa bomoa, tuwabakishe. Tuliambiwa angamiza, bomoa, utawaacha. Chukua panga yako sasa. Leo ni siku tunawaambia hatuwataki kwa anga zetu, hatuwataki kwa njia zetu, hatuwataki kwa familia, hatuwataki kwa kazi, hatuwataki popote. Leo tunawabomoa. Jiandae sasa. Ni masaa tunaenda physically. Kila mtu unajua ile pepo inakusumbua. Si ni ukweli? Mungu amesema tutamuona. Zakayo aling'ang'ana kumuona Mungu. Sisi tuna hivi tumekuja. Baba ameniambia kwamba leo hizo takataka tunazimaliza. Umechukua panga yako, tunataka kuingia kwa anga sasa. Chochote kile waliweka katika anga yako ili kwamba usifanikiwe, ili kwamba usiendelee, ili kwamba usisonge mbele, ili kwamba ukwame. Sasa chukua mawe yako na panga, tunawakatakata leo. Ingia kwa anga, twende. Wakate, wakate, wakate. Wanazuia pesa yako. Wakate, wakate, wakate. Kata, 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 kata. Bomoa. Bomoa ya madhabahu yao. Bomoa ya madhabahu yao. Bomoa, bomoa, bomoa. Bomoa. Twende. Twende, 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 twende. Twende. Tumepewa uwezo. Tumepewa mamlaka. Twende. Twende. Wameshikilia nyumba yako. Wapige. Piga waachie watoto wako. Piga waachie nyumba yako. Wapige. Wabomoe. Kata, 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 kata. Wakate. Piga huyo Goliathi. Piga huyo Goliathi. Waliweka udhaifu kwako. Wakasema hutaendelea. Wamesema hutaendelea. Wapiga na hiyo udhaifu. Wapiga na hiyo udhaifu. Wapiga na hiyo magonjwa. Wapiga na hiyo magonjwa. Wapiga na hiyo magonjwa. Waregeshe. Twende. Twende, twende, twende. Twende. Twende, tuko karibu. Twende. Twende, twende, twende. Twende. Shika huyo. Shika huyo. Piga. Shika hiyo pepo. Piga hiyo utasa. Piga. Wamalize. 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 Wameshika kazi yako. Wamalize. Ah. Twende. Twende, nimekuja nikusaidie. Nimekuja nikusaidie. Twende. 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 Kikaya mama. Kata, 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 kata. Kata, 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 kata.
Bomoa yeye. Bomoa, bomoa, bomoa. Bomoa. Kayata. Kelele bose. Kaya mama. Itala bosika. Bomoa, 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 bomoa. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Angusha, angusha, angusha. Angusha ukiwakanyaga. Angusha ukiwakanyaga. Angusha ukiwakanyaga. Kanyaga hiyo mashingo. Kanyaga hiyo shingo yao. Kanyaga. Kanyaga. Kanyaga kabisa. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Umepewa neema. Umepewa neema. Umepewa neema. Umepewa nguvu. Wapige. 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 Wararue. Rarua hawa. Wararua hao maadui. Wararua hao wenye wanashika pesa yako. Wararue. Wararue. Rarua nguo zao. Wararue. Waweke aibu. Wararue. Bomoa, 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 bomoa. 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 Bomoa wale watu wanakaa kwa anga yako. Wabomoa ukiwaangusha. Bomoa ukiwaangusha. Washike ukiwaangusha. Wabomoe. Wabomoe. Huyo mwenye ameshika pesa yako. Shika eh. Shika eh. Piga eh. Mrarue. Mrarue. Twende, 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 twende. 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 Twende, Mungu amekubali. Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Shika hawa. Kazi inatendeka. Wapige. Fukuza hawa. Wafukuze watokomee huko. Fukuza, fukuza, fukuza. Fukuza, fukuza, fukuza. Fukuza, fukuza, fukuza. Wapokonye vitu zako. Pokonya, wapokonye. Wapokonye vitu zako. Pokonya gari yako. Chukua. Kazi inafanyika. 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 Bomoa! Ikaya mama. Ikaya ndalabo. Kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Walisema hutaona. Wanasema hutaona. Wameweka upofu kwako. Wapiga wapasue macho. Toboa macho yao. Toboa macho yao. Toboa macho yao. Washika watoboe macho yao. Wapiga na upofu hao. Wapiga na upofu hao. Wapiga na upofu hao. Wapiga na upofu hao. Wamesema hutatawala kwa nyumba yako. Wamesema hutakaa kwa hiyo nyumba. Wapiga wararue. Rarua!
Amekuja. Mungu amekuja. Mungu amekuja tumuone leo. Mungu amekuja tumuone leo. Mungu amekuja tumuone leo. Twende! Mungu amekuja tumuone leo. Rikayandarabo. Katika hali hiyo, chukua sadaka yako, kimbia nayo hapa kwa madhabahu. Ile ambayo unasema ya kwamba leo natoa sadaka kwa sababu ya hao watu, ya hizi vitu zenye zimenizuia nisimuone Mungu. Kimbia tu mbio na hiyo sadaka yako. Kimbia mbio na hiyo sadaka yako. Kimbia mbio na hiyo sadaka yako. Usipoeshe, usipoeshe hiyo anga yako. Kimbia na hiyo sadaka yako. Kimbia na hiyo sadaka yako. Kimbia na hiyo sadaka yako. Oh, rika ya mama. Chukua sadaka yako. Baada ya vita tunawatolea sadaka. Tunatoa sadaka ya kumwambia Mungu fanya kazi, ya kumwambia Mungu lazima tukuone. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako tu. Kimbia na sadaka yako. Rika ya mama. Usiache kuomba. Bado tuko kwa anga. Bado tuko kwa anga. Angalia wale washika watoto wako. Wale wameshika watoto wako. Bado tuko kwa anga. Waangushe bado. Chukua sadaka yako. Njoo na sadaka ambayo unasema leo ninawaonyesha. Leo wataniona. Leo wataniona. Leo wataarika ya mama. Ikayanda. Ikaya mama. Letala bosika. Ishandala mama. Ikaya mama mama. Usipoeshe. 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 Shika huyo mkuu wa anga. Shika huyo mkuu wa anga. Shika huyo mkuu wa anga. Shika huyo mkuu wa anga mwenye anajidai, mwenye ameshika pesa yako. Shika huyo mkuu wa anga mwenye amesema hutaendelea. Shika huyo mkuu wa anga. Shika huyo mkuu wa anga. Shika huyo mkuu wa anga. Shika yeye mwangushe chini. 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 Twende! Shika yeye. Shika yeye. Shika yeye. Shika yeye. Haya, mpiga na moto. Fire! Ninaona wanatoroka. Ninaona wanatoroka. Tuwafuate. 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 Angalia wanatoroka. Asipone hata mmoja. Twende na wao. Tuwafuate. Tuwafuate. Ah! Wapige! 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 Kaya mama. Nikaenda. Yote bosa. Nitalamba. Wafuate mbio. Wafuate mbio. Wafuate mbio. Wafuate mbio. Wasiwe na amani. Ingia kwa kambi yao. Ingia kwa kambi yao. Uko na nguvu. Twende kwa moto. Twende na moto. Ingia kwa kambi yao. Wafurushe na kambi yao. Weka moto. Weka moto. Weka, weka, weka moto. Weka moto. Weka moto. Wakoseshe amani. Wasambaratishe. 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 Hawatakuweza. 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 Wapokonye hiyo mikuki yao. Wapokonye mpanga zao.
Wapokonye hiyo mikuki. Chukua hiyo mikuki yao. Chukua hiyo mikuki yao. Wapokonye hiyo mikuki. Wapokonye hiyo mikuki. Haya, wadunge. Wadunge na hiyo mikuki. Wadunge na hiyo mikuki. Wararue matumbo yao. Watumwe. Watunge. Wadunge. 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 Uko na moto. Wadunge. Wadunge. Fukuza hiyo umati. Fukuza hiyo umati. Fukuza hiyo umati. Fukuza hiyo umati wenye unakuzuia. Fukuza hiyo umati. Fukuza hiyo umati na moto. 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 Fukuza! Fukuza. Uko na moto. Uko na moto. Usiogope, twende. Uko na moto. Twende. Twende. Ingia hiyo ndege yako twende. Ingia hiyo ndege twende. Twende, uko na moto. Twende. Twende na moto. Twende na hiyo panga. Wafukuze. Aya. Moto ndio hiyo. Tufukuza na moto. Twende na moto. Twende na moto. Twende na moto. Rusha moto kwa anga. Rusha moto. Rusha moto. Rusha moto. Rusha moto. Rusha moto. Rusha. Twende kwa hiyo madhabahu yao. Shika hiyo madhabahu yao. Usiogope, uko na moto. Twende kwa hiyo madhabahu yao. Twende kwa hiyo madhabahu yao ya sasa. Hapo mahali wanatoanga kafara. Hapo mahali wanakuwekanga. Hapo mahali waliweka jina lako. Twende kwa hiyo madhabahu. Shika hiyo madhabahu. Shika hiyo madhabahu. Bomoa hiyo madhabahu. Bomoa na moto. Bomoa na moto. Bomoa na moto. Bomoa na moto. Bomoa. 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 Shika hizo network zao. Shika hizo network zao. Hizo network za mawasiliano. Shika hizo network za mawasiliano. Shika hizo network sasa. Shika hizo network sasa. Shika hizo network sasa. Aya, koroga hizo network. Koroga hiyo network. Koroga hiyo network. Furuga, furuga hiyo network. Furuga, furuga, hakuna mawasiliano. Furuga, furuga, uko na moto. Twende na moto. Twende, twende, twende. Twende. Mungu amesikia. Mungu amesikia. Mungu amesikia. Mungu amesikia. Aya, mwambie vile unataka.
Mwelezee chenye unataka wewe. Ongelesha Mungu sasa. Ongelesha Mungu vile unataka. Mwambie chenye unataka. Anasikiliza. Anakusikiliza. Usichoke. Mwite Mungu, mwambie njoo. Mwambie Baba njoo sasa. Njoo nikuone. Njoo nikuone. Ita Yesu. Ita jina la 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 Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu sasa. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu akupe msaada. Ita Yesu akupe kambani. Ita Yesu. Alikayantarabo. Rikayamaba. Rikayantarabo. Shitelebo. Rikayamama. Rikayamama. Oh. Zakayo. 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 Zakayo alimuona Mungu. Zakayo alimuona Mungu. Zakayo alimuona Mungu. Zakayo alimuona Mungu. Zakayo alikutana na Mungu. Zakayo alimuona Mungu. Zakayo alimuona Mungu. Zakayo alimuona Mungu. Zakayo alimuona Mungu. Zakayo wa Shalom, leo unamuona Mungu. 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 Zakayo wa Shalom, leo unamuona Mungu. Leo unamuona Mungu. Leo unamuona Mungu. Mkaribishe Mungu kwa maisha yako. Mkaribishe Mungu kwa maisha yako. Mkaribishe Mungu kwa moyo wako. Mwambie Mungu karibu. Mwambie Mungu karibu. Mwambie Mungu karibu. Karibu maana umati umeondoka. Mwambie Mungu karibu. Mwambie Mungu karibu. Karibu kwa maisha yangu. Mwambie Mungu karibu. Mwambie Mungu karibu. Zakayo alimkaribisha Yesu. Zakayo alisema kwa Yesu, karibu kwangu. Zakayo alimkaribisha Yesu. Zakayo alimkaribisha Yesu. Sasa wewe ambaye umemwona Mungu, mkaribishe Yesu. Mwambie karibu. Mwambie karibu. Kaya mama, utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu leo. Utamuona Mungu kwa kazi yako. Utamuona Mungu kwa kazi yako. Utamuona Mungu kwa nyumba yako. Utamuona Mungu kwa watoto wako. Utamuona Mungu kwa maisha yako. Utamuona Mungu wewe. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu mteule. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu kwa nyumba yako.
Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Horika ya mama. Wow. Utamuona Mungu. Haleluya. Katika anga hiyo, katika anga hiyo ninaachilia neema. Ninaachilia moto katika anga. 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 Chochote ambacho kimeshika pesa yako, chochote ambacho kimejificha kwa maisha yako, wakasema ambapo kwamba hawatakuachilia, ninaachilia moto kwa anga. Ninaachilia moto kwa anga. Ninaachilia moto kwa anga. Ninaachilia moto kwa anga. Pesa zako zilizokuwa zimeshikwa, waliokuwa wameachilia wameshika pesa zako. Angalia pesa zako zinaachiliwa. Angalia vitu zako zinaachiliwa. Angalia vitu zako zinaachiliwa. Angalia vinaachiliwa. Angalia vinaachiliwa. Angalia vinaachiliwa. Angalia vinaachiliwa. Fire! Rikaya mama. Rikaya ndarabo. Rikaya mama. Rikaya mama. Fire! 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 Wanashikwa. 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 Angalia ndio huyo ameshikwa. Angalia huyo ameshikwa. Aliyeshika kichwa chako, aliyeshikilia nywele zako, alisema hutaendelea. Alishika network yako, alishika bali yako, amesema hutaendelea. Angalia ndio huyo ameshikwa. Ameshikwa ndio huyo. Haya ndio hiyo. Ndio hiyo moto. Haya ndio. Wanashikwa. Wanashikwa. Fire! Kayata. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna vitu vinatoka kwa kichwa. Kuna vitu vinatoka kwa kifua. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa tumbo lake. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa kizazi. Kuna mtu anafunguliwa. Watoto wanafunguliwa masomo. Watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Ah! Fire! Kaya mama. Kuna maagano inavunjika. Kuna maagano inavunjika. Kuna maagano walikuwa wamekula. Hiyo maagano yao inavunjika. Angalia napiga hapo moto. Angalia napiga kwa maagano yao moto. Angalia napiga moto. Fire! Maagano inavunjika. Maagano inavunjika. Maagano inavunjika. Maagano inavunjika. Fire! Kayanda. Chomeka. Chomeka. Chomeka haraka. Chomeka haraka. Chomeka haraka. Chomeka haraka. Hiyo moto hautawezana hiyo. Hautajificha. Hautajificha. Chomeka. Moto! Chomeka. Fire! Kwa nyumba. Fire! Hamutajificha. Hamutajificha. Hawatajificha. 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 Angalia moto ndio hiyo. Angalia moto ndio hiyo. Angalia moto ndio hiyo. Napiga moto kwa kambi yao. Kwa hicho kikao chao. Angalia napiga moto. Fire! Wanashikwa. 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 Maagano inavunjika. Walikula kiapo. Wanavunja kiapo chao. Angalia kiapo kinavunjika. Angalia kiapo kinavunjika. Kinavunjika.
Fire! Hamutajificha. Hamutajificha. Hapa hamutajificha. Hapa hamutajificha. Shetani hapa hautajificha. Hautajificha. Nimekuja kwa mazimu yenu. Nimekuja kwa madhabahu yenu. Nimekuja kwa miungu yenu. Nimekuja na moto. Nimekuja na moto. Nimekuja na moto. Nimekuja na moto. Angalia nimekuja kwenu. Angalia nimekuja kwenu. Nimekuja kwenu na moto. Angalia moto ndio hiyo. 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 Fire! Fire! Kuna kitu inafanyika. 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 Usijifiche. Usijizuie, kuna kitu inatendeka. Usijizuie. Kuna kitu inatendeka. Kuna kitu inatendeka. Hii moto hatawezana nayo. Watajificha. Angalia nimekuja na moto. Fire! Napiga moto hapo katikati yao. Fire! Nakuja na moto kwa hicho kikao chao. Fire! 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 Wanashikwa, hawatajificha. Kaya mama. Kayade. Kaya mama. Angalia chini. Angalia moto ndio hiyo. Angalia moto ndio hiyo. Angalia moto ndio hiyo. Yule mtu ako tayari. Yule mtu ako tayari. Angalia moto unakuja. Nimeona kisulisuli ya moto. Kisulisuli ya moto ya baraka. Angalia inakuja. Angalia inakuja. Angalia inaenda na watu. Angalia inabeba watu. Angalia inabeba watu. Pokea! Nimeona kitu kama ile gari ambayo Elia alienda nayo. Ile gari Elia ilikuja kubeba Elisha, ikambeba akaenda nayo. Nimeona hiyo gari. Mungu ameniambia anashukisha hiyo gari, na akishukisha hiyo gari, baraka za watu katika nyumba hii, vitu za watu katika nyumba hii zenye zilikuwa zimezuiliwa, zenye zilikuwa zimeibiwa, akasema hawataenda nazo. Sasa hiyo gari inakuja. Baba ameniambia hiyo gari ameachilia. Angalia gari ndio hiyo. Baba amesema niachilie. Angalia ndio hiyo. Baba amekubali. Angalia ndio hiyo. Pokea! Kuna mtu anaenda. Kuna mtu anaenda. Kuna mtu anaenda. Kuna mtu amepokea. Kuna mtu kwa hii nyumba anaenda. Angalia vile inaenda. Watu wa Shalom, ingia kwa hiyo anga twende. Ingia twende. Ingia twende. Ni kiwango kingine twende. Twende.
Kuna vitu nimepewa hapa kwa mkono wangu, na mwenye atachukua ni yule ambaye amekubali kwenda na hiyo anga. Kama uko tayari kwenda na hiyo anga, angalia hiyo vitu. Tumeambiwa kwamba Yesu Mungu wa mwenyewe amekuja. Tumeambiwa kwamba utamuona Mungu. Na leo, siku ya leo ni siku ya kupata vitu zako. Angalia sasa nimepewa. Angalia sasa nimepewa. Sina budi kuachilia kwako. Angalia sasa nimepewa. Angalia sasa nimepewa. Angalia mimi naachilia. Angalia ndio naachilia. Angalia ndio hiyo naachilia. Angalia ndio hiyo naachilia. Angalia ndio hiyo naachilia. Angalia ndio hiyo naachilia. Naachilia pesa za watu. Naachilia pesa za watu. Naachilia nyumba za watu. Naachilia nyumba za watu. Naachilia pesa za watu. Naachilia magari ya watu. Naachilia vitu zenu. Naachilia kazi yenu. Naachilia ndio hiyo. Naachilia ndio hiyo. Naachilia ndio hiyo. Pokea! Kuna mtu ni contractor kwa hii nyumba. Unaidiwa kazi. Ukiitiwa kazi, unaambiwa utaitwa baadaye. Hiyo kazi inaenda, inapotelea huko. Hauarudi kwako akakuita tena. Angalia hiyo kazi nimepewa. Nimeona Mungu ameniambia hiyo kazi ya huyo contractor iko hapa. Angalia ndio hiyo nimepewa. Wewe ambaye ni contractor, unaitiwanga kazi, na hiyo kazi badala uende ufanye hiyo kazi, unaletewa kwa sababu hiyo kazi nimepewa. Hiyo kazi nimepewa. Haya ndio hiyo naachilia. Angalia naachilia. Angalia naachilia. Angalia naachilia. Pokea kazi yako. Nimenyamaza ili wenye kuchukua hiyo kazi wachukue. Pokea kazi yako. Pokea. Kuna watu mnataka kazi, mkiandika barua mkipeleka, hizo kazi zenyewe wanawapeleka hivi. Mkiambiwa mshahara ile pesa ambayo mtapewa, mkianza hiyo kazi, mtu anapoanza hiyo kazi hapewi hiyo pesa ambayo alikuwa ameambiwa mwanzo. Hiyo ni roho ambayo ya kukurudisha nyuma. Sasa Baba ameniambia kuna neema hapa, kuna backup hapa, kuna backup hapa, kuna backup hapa. Angalia ndio hiyo. Pokea. Natangaza baraka kwa anga yako. Natangaza, natangaza pesa kwa anga yako. Pesa kwako haitakuwa shida. Natangaza upate magari. Natangaza upate ploti. Natangaza ujenge nyumba yako. Na kuwekea nyumba kwa anga yako. Na kuwekea pesa kwa anga yako. Na kuwekea pesa kwa maisha yako. Na ondoa udhaifu kwako. Na kupatia afya. Pokea katika jina la Yesu. Nimekuhamisha kutoka kwa aibu. Nimekuketisha kwa kiti cha kifalme. Nimekuhamisha kutoka kuombaomba. Nimekuweka kuwa tajiri. Nimekuhamisha kutoka bure. Nimekuhamisha hapo chini uliwekwa. Nimekutoa chini. Mahali ulikuweka, nimekutoa hapo. Walisema utainuka. Mungu amesema atakuinua. Atakuinua. Na hawatakurudisha chini tena.
Kile ulikuwa unatafuta kwa baba ndio hichi. Kile tamani ya moyo wako ulikuwa unataka ndio hichi nimepewa. Hii nimepewa yote yenye unataka. Pokea kwa jina la Yesu. Piga na moto. Fanya haraka. Hutajificha hapa. Fanya haraka. Fanya haraka. Toka kwa maisha yake. Fanya haraka. Fungua hii. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Hii ni moto. Na kupiga na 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 moto. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua. Fungua maisha yake. Chochote ulimvalisha nimeking'oa kwa maisha yake. Fungua maisha yake haraka. Toka kwake. Toka. Kwenda kabisa. I never come back again. Mtoto wangu, nimekufungua. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Mahali walikukoroga, nimekuja kukutoa. Mbali walisema hutaenda, mimi kama nabii nimekuja na kupeleka, na kupeleka, na kupeleka, na kupeleka kwa destiny yako, na kupeleka, na kuvukisha hiyo mstari, na kuvukisha. Pokea! Baba, kuna kitu hapa. Naona wakitamani sana. Kuna kitu hapa. Chukua ndio hii. Chukua ndio hii baba. Angalia hapa. Ukifunga macho utakiona. Chukua ndio hii. Ndio hiyo. Chukua chenye unataka. Chukua chenye unataka. Chukua ndio hiyo. Chukua ndio hiyo. Pokea! Unasemanga mimi ni mtoto wako? Unasemanga wewe ni mtoto wangu, si ndio? Sasa kama mwana nataka kukutoa. Walisema ya kwamba hutapita. Sasa mimi kama mwanao, mimi kama mama yako, ninakuja kukuvukisha. Walisema hutapita. Leo nimekuja nikupitishe. Kwambie usikate tamaa, twende. Twende mama, twende mama, twende. Leo tunavuka. Na mtu akivuka, unavuka na vitu vyako ukienda nazo. Hautavuka ukiacha vitu zako nyuma. Ukivuka unavuka ukienda nazo. Pokea! Walikuweka hapa chini. Mimi kama mtumishi wa Mungu leo ninakuinua, ninakuweka juu, nakuweka juu, nakuweka juu, nakuweka juu, mtumishi wa Mungu. Wazee, kuna kitu hapa. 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 Pokea! Bado ni kubwa. Bado ni kubwa. Pokea! Walisema hutatoka hapa. Walikukunja hivyo. Leo nakukunjua. Leo nakukunjua. Leo nakukunjua na kuvukisha. Hutakwama tena, my son. Hutakwama tena. Unapoinuka hapa, pesa zako nakupa.
Angalia akaunti zako na kujazia. Na kujazia pesa zako baba. Kile ulikuwa unatamani, angalia nakupatia. Angalia nakupatia. Angalia nakupatia. Pokea! Jesus. Utabaki wa kawaida tena. Jesus. Atakayepigana na wewe wakutane na huyo Mungu. Nimekupatia Mungu wa mkuki. Nimekupatia Mungu wa upanga wa moto. Naipigana na wewe kwa anga yako. Wakutane na huyo Mungu awamalize kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo Mungu alitaka ibada ya leo iende.